Ni mwendelezo wa paredi la ubingwa wa Young Africans. Ni mwendelezo wa Young Africans kufanya kile ambacho wamekuwa wakifanya katika ubora wa hali ya juu, na hapa ni Kariakoo, Dar es Salaam, ambapo wanapitisha kombe lao kuelekea Jangwani, makao makuu ya klabu.
Hapa ni Kariakoo, hapa ni Dar es Salaam, na hawa wananchi ambao wamejitokeza kwa wingi kushangilia Young Africans Dar es Salaam, lakini ni dhidi ya Msimbazi.
Na hapa ndipo ambapo walifika wakatia kambi. Hapa ni maeneo ambayo unawakuta watani zao wa jadi Simba Sports Club, mitaa ya Msimbazi.
Wakazi, wafanyabiashara ambao wameingia katika mitaa ya Kariakoo Msimbazi, wanaelekea huko wanaelekea wapi?
Na hapa ndipo makao makuu ya Simba Sports Club, ambapo Young Africans baada ya kufika na kombe lao waliamua kukita kambi kwa dakika kadhaa kushangilia na kumwimba bosi wao GSM kutokana na kile ambacho amewafanyia msimu huu baada ya kuchukua ubingwa kwa mara nyingine tena, ikiwa ni ubingwa wao wa 30 katika historia na ubingwa mara tatu mfululizo.
Ni Jangwani na tafuta wananchi wamefurika, Watanzania wamefurika, Watanzania wamemwagika kutoka mitaa ya Msimbazi Kariakoo, wanaungana kutoka kushangilia na ubingwa wao wamechukua tena kwa mara nyingine.
Wananchi wamejitokeza kwa wingi mno, idadi ya mashabiki wanachama Young Africans, wakazi na wafanyakazi, wafanyabiashara wote wa Kariakoo walisimama kwa muda kupisha sherehe shamra shamra za paredi la ubingwa wa Young Africans mitaa ya Msimbazi ili kutoa burudani kwa mashabiki wanachama, lakini pia kuwakera watani wao wa Simba Sports Club.
Hapa ni Msimbazi, makao makuu Simba Sports Club. Klabu walisema vita imejitokeza, wananchi hapa kwa dakika kadhaa kuhakikisha wanatoa na burudani ya kutosha kutoka kwa mashabiki wanachama wao mitaa ya Msimbazi, makao makuu ya Simba Sports Club.
Wananchi hakika katika swala la paredi la ubingwa bwana, hawajawahi kuangusha mtu. Mamia maelfu ya Watanzania ambao wanakaa jijini Dar es Salaam wamejitokeza kuisupport Young Africans, kusapoti paredi la ubingwa, ubingwa ambao unakwenda kuingia kwenye vitabu vya kumbukumbu chini ya kocha Miguel Gamondi. Young Africans wamekuwa na kiwango bora katika misimu mitatu ya hivi mfululizo, lakini hapa ni Msimbazi. Wanaoumia zaidi ni mashabiki wanachama wa Simba Sports Club ambao kwa sasa hawana matumaini hata ya kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika, wakiwa wamesaliwa na mchezo mmoja, lakini nafasi yao ikionekana kuwa ngumu zaidi kupita mbele ya Azam FC. Nini maoni yako kwa hiki ambacho wanaendelea kukifanya wananchi katika jiji la Dar es Salaam kuelekea makao makuu ya klabu pale Jangwani?